Mzee wa pasi milioni.
Eh bana, fresh fire moto.
Ubaya ubwela.
Ya, kama kawaida kama unavyoona, na leo ni Jumapili, ndugu yako mimi huwa napenda sana kushiriki ibada. Na leo kama kawaida nilikuwa zangu kwenye ibada leo Dominika 17 mwaka B wa kanisa. Kama kawaida tulianza Wafalme 2 4 42 mpaka 44, afu tukaja tukapiga tena Waefeso 4 sura ya kwanza hadi ya 6, afu tukamalizia Sterling mwenyewe alikuwa Yohana. Yohana alikuwa 6 1 mpaka 15. Kwa kweli nimefarijika. Tulichoambiwa sana sana unachokuwa nacho uwape na wenzako. Yani ilikuwa Jesus kipindi kile anawapa tu mikate mitano na samaki wale washibe. Kwa tumwambia tujitolee kwa tulichokuwa nacho. Kwa kweli nimefarijika, nimefly, niko moto kweli kweli kakaangu. Ubaya ubwela kakaangu.
Kanisani leo umeenda na uzi.
Kama kawaida yangu ratiba yangu iko pale pale, ni miaka 12 na miezi miwili na Jumapili moja ya leo, bila kukosa hata Jumapili moja sijakosa kwa kweli.
Kwa nini leo umeenda na uzi?
Baraka katika kuiombea timu yangu, na tuko kwenye wiki ya Simba Day. Kwa ndo nimeingiana kwa mara ya kwanza, uzi umetoka, na ndo kwa mara ya kwanza umeingia chachi, na ndo Jumapili ya kwanza nimeupeleka chachi. Kama unavyoona wekundu umetulia ile kisawasawa wa Sunderland, au unaweza kusema Sanda Omari. Ametutendea haki, ametutendea haki wana Simba.
Umemaliza ibada, umekuja Mwembe Yanga hapa kwa ajili ya bonanza la ubaya ubwela kuelekea Simba Day. Hamasa umeionaje pasi milioni?
Kwa kweli naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kadri siku zinavyokwenda mambo ndo yanazidi kuwa mukide, mambo yanazidi kuwa shega, mambo yanazidi kuwa danga che. Ubaya ubwela ndo kama hivyo ulivyo, watu ni wengi kweli kweli, faraja inakuwa yani kadri kitu tunachokiplani sisi Simba Sports watu wanazidi kukiona kama unavyokiona kwa kupitia kitengo cha habari kwa msemaji wetu Ahmed Ally ambaye amepata tunzo ya Kiswahili, na naona yeye imechagiza sana sana ile neno ya ubaya ubwela. Ahmed Ally ujue bwana ana Kiswahili anakitendea haki. Hata Rais mstaafu Jakaya Kikwete ameliona pamoja na wenzake wote, wakaona hapa katika wasemaji wote hawa Afrika Mashariki na Kati na Tanzania na Afrika, semaji anayetendea haki Kiswahili ni Ahmed Ally peke yake. Kapewa zawadi. Kwa kweli nimefarijika sana mzee wa mipasi milioni kaka.
Simba Sports Club mna bahati sana kupata hizi tuzo. Mpata tuzo ya mashabiki bora, semaji amepata tuzo. Siri ni nini?
Mungu, ukimtanguliza Mungu kila jambo na weredi wa viongozi wetu, mwekezaji wetu, ndio haya unayoona. Hii yote ni Mungu. Simba slogan yetu kwanza ni kumweka Mungu mbele. Ukimweka Mungu mbele anakupa mafanikio. Kwa hiyo ndio haya unayoona tukakangu.
Hamasa iliyopo hii ukijumlisha na usajili uliofanyika, kipi unakitegemea kuelekea Simba Day, ngao ya jamii, lakini pia ligi na mashindano mbalimbali ambayo Simba Sports Club mnashiriki?
Ni faraja tosha, ni faraja tele, na kama unavyoona ilipo Simba sisi tupo, na kila siku unavyoona kadri siku zinavyokwenda na watu wana Simba wanazidi kuhamasika, na ndio maana hata kwa kupitia mwekezaji wetu usajili aliofanya ni wa kishindo, usajili wa kisasi, usajili wa ubaya ubwela. Kama ulivyoona kimbunga kigere chake, kimbunga Mo kilivyozunguka ile kwenda kudokoa wale wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Umedokoa Uganda, umedokoa Zambia, umekwenda Nigeria, umekwenda Burkinabe, umedokoa sehemu nyingi Afrika, bara la Afrika, hujatosha ukaenda mpaka huko Morocco. Yani umedokoa sehemu nyingi nyingi nyingi. Technical bench la kisasa lenye spidi ya SGR, timu yenyewe ina spidi ya SGR, sisi mashabiki wenyewe kama unavyotuona na wanachama tuna spidi ya SGR, wana Simba wote, na hii ni kwa ajili ya kumtanguliza Mungu. Yaani naona kabisa kuna kitu mbele ya safari, si wana Simba kinazidi kutupa faraja kakangu.
Simba mmefanya fumua fumua kubwa sana, kuanzia benchi la ufundi jipya, wachezaji wengi wapya tena vijana. Haupati hofu kwamba huenda wasipate matokeo mazuri kwa haraka?
Fundi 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 fundi, anayejua anajua tu kakangu, anayejua anajua, na mambo mengine hatakiwa hata kuumiza kichwa. Tumeleta wachezaji wenye quality ya juu, wenye kuweza kujua mpira na uwezo ukautumia nguvu kubwa sana kuwafundisha, wao wenyewe wanajua. Unajua mtu anajua jambo lake, analijua jinsi ya kulitendea yake, na ndio maana hata wazee wetu wana Kiswahili kile cha zamani kwamba samaki afundishi kuogelea. Kwa hiyo tulioleta ni wachezaji ambao wana quality hali ya juu, wanajua Simba tunahitaji kitu gani, wana morali hali ya juu, na wote tumechangamka wana Simba kama tumekula yule kuku wa ndimu ya pilipili na ya makange. Yani wana Simba wote tuna mwashacha, tuna kimuemue, tuko fire. Ndio kama unavyoona slogan yetu kwa mwaka huu. Mwaka juzi ilikuwa lete mzungu, mwaka jana unyama mwingi, mwaka huu unyama ubwela kakangu. Ubaya ubwela. Kwa sasa sio unyama si ndio unyama, ndio unyama ubwela, unyama ubwela ndio wale wale ubaya ubwela. Hii imekwenda sana sana kwenye ubaya ubwela. Yani ule ubaya wa miaka ya zamani tunachukua mataji mfululizo, tunampiga mtu goli za kutosha. Sasa umerudi upya.
Technical bench limekaa ile sawa sawa kama unavyoona, ina quality hali ya juu. Uongozi wetu uko madhubuti. Ukiangalia kama sasa hivi tunaye tena amerudi tena katika mstari ulionyoka, mwekezaji wetu ambaye sasa hivi ndo amekuwa ndo yeye katika bodi ile, yeye ndo mkurugenzi, yeye ndo mwenyekiti. Licha hivyo ukija ukiangalia kuna pacha wake marehemu Anspopu mweusi, Sestus Magoli, kuna kina Mohamed Mkigoma, wengi wengi wamerudi, wakina Idi Kajuna. Tuna full squad, full Masinondo. Kwa hiyo ndio hivi unavyotuona tunazidi kuenjoy, na ukiangalia kama hivi hata Sanda Omari akaona hapa haiwezekaniki, hawa Simba lazima niwatendee haki. Sanda Omari katuletea viwalo kama hii hapa, haina haja tena ya kuwasha feni wala ya condition. Hii yenyewe tayari hewa tosha. Na hata yule Israeli mtoa roho kama anapita ghafla akitaka kuchukua roho yako, anakaa pembeni, anaona aibu kwa jinsi tulivyopendeza wana Simba. Kwa kweli nampongeza sana Sanda Omari, amefanya jambo moja kubwa sana. Sisi wana Simba tuna enjoy, tunapita kama tukilinga. Kama mimi nimeingia nayo chachi hapa kakangu, nimeingia nayo chachi paloko kabakia kushangaa uzi niliopiga leo kakangu.
Simba Sports Club kujaza uwanja ni kawaida yenu na tiketi zinaendelea kukatwa kuelekea Simba Day. Unawaambiaje mashabiki na wapenzi wa Simba kuhusu kukata tiketi na kununua uzi mpya?
Anachoambia wana Simba, chereko chereko na wenye ngoma, ngoma ni yetu, shughuli ni yetu, ubaya ubwela ndio huo kama ulivyoona ule ubaya umerudi tena. Wakate tiketi kwa wingi, waje kuisupport timu yetu, wanunue jezi kwa wingi, waende tu kwa Sunderland's Online, wanapata uzi ule kwa quality ya juu. Kama unavyoona wengi wameshindwa kujaji jezi zote zetu tatu zote zimefuata rangi yetu asilia, nyekundu ipo, nyeupe ipo, ya ziada ipo, ya blue, mtoko wa kutosha. Kwa hiyo waende wakate tiketi kwa wingi na wanunue jezi kwa wingi. Simba Day ing'are tu kakangu.
Asante sana kaka.
Pamoja pamoja tusizalo bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Saidi Saidi goli la tatu. Jamani, vuvuzela maskini Simba hatari, maskini mmeshaumaliza mwendo. King Vuvuzela usiongozane na nani? Waone Vodacom kwa ajili ya kujiunga na Simba Bando. Simba Bando ni kwa ajili yako mwana Simba. Unakosaje kuwa na Simba Bando mwana Simba?
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.